Kwa mujibu wa sheria, miongozo, taratibu na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niendelee kuthibitisha kwamba tutaendelea kuhakikisha jukumu tulilopewa na serikali la kuhakikisha ustawi wa viongozi wote wastaafu unasimamiwa ipasavyo na ofisi yangu. Ninaomba nikuthibitishie Mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi wote wastaafu, wakiwemo wajane wa viongozi wetu wastaafu, wenza wa viongozi wetu wastaafu na viongozi wote kwa ujumla. Hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ni maelekezo ya kisheria na miongozo, na mimi na ofisi yangu ninaomba niwathibitishie kwamba tutayasimamia kwa karibu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha mama yetu Maria Nyerere na yeye ustawi wake unaangaliwa vema na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasimama hapa kwa niaba ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na kwa dhati kabisa naomba niishukuru sana familia ya Mama Maria Nyerere katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba shughuli hii adhimu na muhimu kwa taifa letu inafanikiwa. Ni heshima kubwa ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kupokea jukumu hili na kushirikiana na familia. Mheshimiwa hayati Baba wa Taifa alitukumbusha sana kupiga vita maradhi, ujinga na umaskini, na naomba nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, anaendelea kuthibitisha anatembea kwenye nyayo za Baba wa Taifa katika vita hivyo dhidi ya maradhi, ujinga na umaskini ili kuleta ustawi wa taifa. Hayati Baba wa Taifa alipigania sana usawa wa kijinsia, na hata wakati wa harakati za uhuru wa taifa letu uliona hayati Baba wa Taifa aliungana na akina mama kuwa nao mstari wa mbele katika kutafuta uhuru wa nchi hii. Leo ni miaka 60 toka tumepata uhuru, tunaona kabisa ndoto za Baba wa Taifa zimetimia kwenye taifa letu, na leo baada ya miaka 60 tunaongozwa na rais mwanamke na sio mwingine, ni mzalendo wa kweli Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ni heshima kubwa sana kwa taifa letu na ni kumbukumbu nzuri katika kumwenzi Baba wa Taifa na hasa katika kupigania usawa wa kijinsia.